E bana, mambo vipi? Bila shaka uko salama kabisa, au sio? Na leo niko hapa kwa niaba ya My Reading Club, au sio? Kwa hiyo kwa wewe ambaye haushiriki kwenye usomaji wa vitabu na wala hauko interested kwenye usomaji wa vitabu, unaweza kuskip hii video ukaendelea kuangalia video nyingine, au sio? Lakini kwa wewe ambaye aidha umejiandikisha ama unatamani kujiandikisha, tafadhali naomba usikilize kwa makini, kwa sababu nitakwenda kutoa matangazo fulani muhimu, lakini pia kukupitisha kwenye zoezi la leo. Tuko tunaendeleza mchakato wa uchaguzi wa kitabu cha kuweza kusoma, au sio? Kwa hiyo nianze kwanza kwa kuwashukuru watu wote ambao mmeshajiandikisha. Safari hii nimepata response nzuri. Tuna watu karibu 15 wamejiandikisha. Kwa hiyo nishukuru sana, lakini pia nimepata mapendekezo nadhani yanafika 10 ya vitabu ambavyo watu wanatamani tuweze kuvisoma. Hii ni response kubwa sana. Nishukuru sana kwa kila mmoja ambaye ameweza kushiriki, lakini pia shukrani special kwa nani, engineer wangu mmoja, shukrani kwa engineer Yohana Mahende, amekuwa anafanya juhudi nyingi sana kunisaidia kuweza kufikia jamii ambazo yeye amekuwa anazifahamu, ile communities ambazo yeye anakuwa anazifahamu. Nadhani pia amechangia kuweza kuwa na response kubwa. Kwa shukrani sana kwako engineer Yohana. Ya sasa bila kupoteza muda, cha kwanza naomba nikupitishe haraka haraka kwenye guiding policy ambazo tunazitumia kwenye usomaji wa vitabu, au sio? Document tunaiona hapa, hii ina represent mwongozo ambao tunatumia kwenye usomaji wa vitabu. Nitakupitisha haraka haraka sana. Au sio? Cha kwanza, reading program yetu ikoje? Kabla ya reading program, naomba nizungumzie kwanza kuhusu lugha. Lugha, tunazo lugha mbili za kuweza kutumia. Lugha ya kwanza ni Kiswahili, na hii ndio lugha mama ambayo tunakuwa tunatumia zaidi, lakini lugha ya pili ni Kiingereza, kwa sababu Kiingereza kinatumika kimataifa. Kuna nyakati nyingine huwa kuna watu ambao sio wa Tanzania na hawatumii Kiswahili, huwa wanatamani kushiriki kwenye usomaji wa vitabu. Nimeshapata Mgana nadhani mmoja au wawili wameshataka kushiriki, lakini pia kwenye msimu huu wa 2023 Aprili kulikuwa kuna mmoja kutoka Zambia ametamani kushiriki. Kwa hiyo wako tu watu wengine wengi ambao ninakutana nao hapa Finland ambao niko ambako wanakuwa interested kuweza kushiriki. Ya kwa hiyo ndio maana wakitaka kushiriki basi natumia lugha ya Kiingereza ili na wao pia waweze kunielewa. Uzuri ni kwamba Watanzania sio kwamba hawajui kabisa Kiingereza, wanafahamu na wanaweza kukitumia, ingawaje inaweza ikawa sio that fluent ya, lakini ufahamu fulani unakuwepo. Kwa lugha iko hivyo. Sasa kwenye programu yetu nimeenda kwa lugha ya Kiingereza, lakini tunatumia lugha ya Kiswahili kwa sasa hivi. Cha kwanza kuna uchaguzi wa kitabu kwa pamoja. Kwenye uchaguzi wa kitabu ndicho ambacho tunafanya sasa hivi. Unapendekeza kitabu, tunakipigia kura. Baada ya kukipigia kura, tunachagua kitabu cha kusoma, na ndio mchakato ambao tutatumia sasa hivi. Lakini cha pili kuna usomaji wa kitabu. Cha tatu kuna kuripoti ambacho unakisoma kwenye kitabu, sio lazima lakini muhimu. Lakini cha nne kuweza kuparticipate kwenye discussion. Kwa hiyo kwa mfano tumemaliza kusoma kitabu cha Power of Positive Thinking, natarajia tutafanya live session na wale ambao walishiriki mpaka mwisho kuweza kujadiliana nao, wao wamejifunza nini na wanashauri nini watu wengine kuhusiana na vilivyoandikwa kwenye kitabu. Na arrangement zetu ni kwamba washiriki wote tunasoma kitabu kimoja kwa pesi moja. Kwa hiyo tunapeana na idadi ya peji ni 10 kwa siku, kwa siku za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo ondoa weekends, ondoa holiday zote zilizobakia zote tunakuwa tunapeana program kwamba guys, leo peji ya kwanza mpaka ya 10, kesho peji ya 11 mpaka 20. Huo ndio utaratibu ambao tunakuwa tunautumia. Kwa hiyo tunaanza kwa pamoja, tunamaliza kwa pamoja. Na of course kwa sababu ya mambo mengi, kuna watu wana delay wakati mwingine njiani, na ikitokea watu wengi sana tumekuwa tuko nyuma, basi huwa tunasitisha program ya kuhesabu mpaka watu watakapokuwa wamefika, tunaanza upya kuhesabu. Yote ni kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja. Na kingine cha mwisho kwenye hii policy ni cha kujua ni kwenye categories za vitabu ambavyo tuna cover. Kama unavyoweza kuona hapa, category ya kwanza ni ujasiriamali na biashara, entrepreneurship and business. Lakini cha pili management and leadership, mambo ya usimamizi na uongozi. Lakini cha tatu finances and investment. Lakini cha nne ni relationship, philosophy and psychology, mambo ya mahusiano, falsafa na saikolojia. Kwa hiyo vitabu ambavyo tunavyosoma viwe vinagusa hizi engo, au sio? Nje ya hapa itakuwa ni moja ya factor ya kwa nini kitabu hicho nitakuwa tuweze kufanyaje, tuweze kukikataa. Ya sasa nitaweka linki ya hii guide pia kwenye eneo la description ya hii video ambayo ninaitumia kuweza kutolea matangazo.
Ehe, ili pia na wewe uweze kusoma kwa utulivu na kujua kwamba tunatumia mwongozo upi, au sio? Yes, na bila kukuchelewesha sasa nikupeleke moja kwa moja kwenye idadi ya vitabu ambavyo vimeweza kupendekezwa, na kama nilivyokuambia lengo la leo ni kuweza kukuambia nini kinatakiwa kifate baada ya hapa. Ehe, sasa vitabu vilivyopendekezwa ni hivi. Na naomba nivipitie haraka haraka na kuweza kujua idadi yetu ya vitabu kamili iko ngapi. Nisema mapendekezo yametoka 10, lakini nitapitia na kuweza kupunguza baadhi ya mapendekezo hapa. Tubakie na vitabu ambavyo tutakuwa tuvipigie kura. Kitabu cha kwanza One Up on a Wall Street by Thou Shall and Thou Shall Prosper. Kitabu cha pili Psychology of Money by Morgan Housel. Kitabu cha tatu Think and Grow Rich. Kitabu cha nne Intelligent Investor. Kitabu cha tano Law is a Buyer's Market by Jordan Furlong. Kitabu cha sita Psychology of Money by Morgan Housel. Kitabu cha saba Atomic Habits by James Clear. Kitabu cha nane Think and Grow Rich, hichi kimerudia mara pili. Kwa kitabu cha nane My Life My Purpose. Kitabu cha tisa Build the Life You Want, The Art and Science of Getting Happier. Kwa vitabu tisa vimependekezwa safari hii. Sasa hatuwezi kuvipigia kura vyote, nitavi omit baadhi. Kwa mfano Think and Grow Rich tayari tumeshaona kimeandikwa mara mbili. Alafu Intelligent Investor tuweze tukakisoma safari hii kwa sababu tumeshakisoma ndani ya mwaka huu, na moja kati ya formula ambazo tumejiwekea kwa mwaka huu ni kwamba hatusomi kitabu kimoja mara mbili ndani ya mwaka mmoja, labda inabidi kisubirie mwaka unaofuata, tunaweza tu kukisoma tena. Kwa hiyo hichi tunakitoa, Intelligent Investor hakitakuwepo, alafu tunakuwa tumebakiwa na vitabu moja, mbili, tatu, alafu tuna nne, tano, alafu tuna sita, alafu tuna saba, nane. Kwa hiyo tunabakiwa na vitabu nane kama ninasoma kwa usahihi, sawa. One Up on a Wall Street moja, Psychology of Money 2, Think and Grow Rich tatu, Law is a Buyer's Market nne, Psychology of Money kimeandikwa mara mbili, alafu Atomic Habits tano, alafu My Life My Purpose sita, Build the Life You Want saba. Kwa vitabu viko saba. Sasa zoezi linalofuata, naomba niwaombe ambao mmependekeza vitabu, nitengenezee audio ama video yenye kuelezea kwa nini unadhani hicho kitabu tunapaswa kukisoma. Sijui kama tunaelewana. Kwa nitengenezee video yenye kuniambia kwa nini unadhani hicho kitabu ni cha muhimu tukaweza kukipitia kwa pamoja. Kwa hiyo video yako isizidi dakika 5, dakika moja, mbili, tatu, nne, tano, sawa. Na kama hauwezi kujirekodi kwenye video, unaweza wa kujirekodi audio, utanitumia na picha yako moja nzuri, nitakusaidia kuiedit, alafu nitaiweka kama thumbnail kwenye video. Na hizo audio na video zenu nitazipublish kwenye playlist ya My Reading Club kwa phase ya Julai 2024. Sijui tuko pamoja. Sasa ukishanitumia hizo clips na video, kwa nini wewe umependekeza hicho kitabu, members wote watasikiliza, wale ambao wamejiandikisha watasikiliza hizo video zako, na baada ya hapo watapiga kura kuchagua kile kitabu kimoja ambacho wao wameshawishika kwamba wanatamani waweze kukisoma kwenye msimu huu. Kitabu kitakachopata kura nyingi ndicho kitabu tutakichagua na ndicho tutakachoanza kukisoma kuanzia tarehe 29 ikitokea mambo yameenda sawasawa na matarajio yetu, au sio? Ehe. Kwa hiyo naomba tufanye hilo zoezi na ninatoa siku mbili. Kwa hiyo siku ya leo ambayo ndio inaishiria of course, lakini pia na siku ya kesho kuweza kusikiliza hizi pamoja na kupiga kura. Kwa hiyo kesho jioni nitafungua linki ya kupigia kura kitabu gani unadhani ni kizuri, alafu kesho kutwa sasa, kwa hiyo leo tarehe 16, tarehe 17 nitafungua kura, tarehe 18 jioni tunafunga zoezi la kupiga kura na kuchagua kitabu chenye kura nyingi zaidi, watu waanze kukitafuta hichi kitabu. Na kitu kimoja pia ambacho unatakiwa utilie maanani ni kwamba tunatumia kopi halali za vitabu, hatupeani kopi za bure. Kwa hiyo yale mambo ya kusambaziana PDF za bure hapana. Na sababu kubwa ziko kubwa mbili.
Ya kwanza ni kutoa credit kwa mtu ambaye amefanya kazi. Imagine kama ni wewe unafanya kazi alafu kuna watu wanapeana kwa siri siri, hawakulipi, hawafanyi chochote, nadhani utajisikia vibaya. Kwa attitude hiyo hiyo, hebu tumfikirie mtu ambaye ameweka muda wake chini, akaweka resources, akaweka nguvu, akaandaa kitabu. Kupeana kopi bure kwa bure inakuwa haina maana sana. Tunakuwa tunamnyima haki yake ya msingi. Kwa hiyo tumpatie haki yake sawa sawa na utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini cha pili, unapolipia kitu kwa gharama yako mwenyewe, unapo pay the price, huwa kuna value fulani ambayo unakuwa unaiongeza kwenye lile jambo ambalo wewe unakuwa unalifanya. At least kwa mimi ndivyo inavyotokea. Na sio mara zote utaweza ukatumia vile vile ambavyo ilipaswa itumike ukilipia, lakini huwa inaongeza chance kwa sababu sasa unakuwa unathamini kile kitu unachokifanya. Hebu fanya hivyo, lipia gharama ya mafanikio ambayo unayatafuta na ianze kwenye utafutaji wa kitabu. Kwa hiyo mara baada ya kitabu kupatikana, kwa hiyo tunazungumzia tarehe 18 ndio tutatangaza kitabu ambacho tunakisoma. Anza kutafuta kopi ya hicho kitabu, na unaweza ukapata hard copy, ukapata audio copy, unaweza ukapata PDF copy. Kwa mimi huwa nanunua hard copy, na sasa hivi nimeona pia nanunua na wanaita e-book kupitia Google. E-book inanisaidia mimi pia kuweza kuweka comments online. Kwa naweka comment, lakini pia wakati mwingine kama safari nimepoteza kitabu changu cha Power of Positive Thinking, sijui nilikiweka wapi, basi nimemalizia tu kusoma kwenye simu na tablet wakati mwingine. Ya, nadhani ilikuwa ni hayo machache kwa sasa hivi. Niwashukuru sana kwa kuweza kushiriki mchakato mzima na nikutakia wakati mzuri. Bye bye.